Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Tate Olenasha amemwagiza msajili wa vyama vya ushirika nchini kupeleka wachunguzi na wakaguzi ili kuchunguza madai ya ubadhirifu yanayodaiwa kuwagusa wakulima wa tumbaku huko Ukonongo. Kibada Ernest ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tuhuma zinazolalamikiwa ni kuhusu ubadhirifu wa fedha za wanachama kulipa vyama vingine, bei za pembejeo kwenye chama cha ushirika Mpanda Kati na Ukonongo, ili kujiridhisha na kupata majibu sahihi.
Tumekopa ndipo tumewalipa. Napata shida. Napata shida upande gani? Kwamba dola tunayolalamikia hapa mheshimiwa ni fedha halali ya kwetu, sio ya ushuru wa chama cha msingi.
Malipo ya pili huwa tunapewa pesa kidogo, na pesa zingine tunaambiwa zinalipa deni ambalo tunadaiwa chama cha Ukonongo katika muungano wa vyama na mkoa wa Tabora, deni ambalo wakulima hatukupata kuambiwa toka mwaka 2013.
Hilo deni linalosemekana la milioni 742. Ule mkutano mkuu wa mwaka 2013, afisa ushirika Mgunda alisimama hapa mbele. Kwanza alisema chama kidaiwi ni kizuri sana.
Kutokana na tuhuma hizo, naibu waziri ameagiza ofisi ya mnajisi na msajili wa vyama vya ushirika kutumia mamlaka ya kisheria kuunda tume.
Mrajisi atumie mamlaka aliyopewa na sheria, atume timu ya wachunguzi na wakaguzi wafike Mlele katika kipindi cha siku 14. Waje wakutane na wakulima, wakutana na maafisa wanaohusika, wahoji haya yote ambayo yamelalamikiwa ili tuweze kuchukua hatua stahiki.
Kutoka hapa Ukonongo wilayani Mlele, Kibada Enos Kibada, Azam News.